Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Tukielekea huko Yemen, wapiganaji wa Kihouthi ama Ansarullah wamethibitisha juu ya kifo cha Waziri Mkuu Ahmed Al-Rahawi pamoja na mawaziri wengine, huku wakila kiapo juu ya mapambano zaidi dhidi ya Israel. Wapiganaji hao wa Kihouthi wamethibitisha baada ya taarifa za kusadikika juu ya vifo vya waziri mkuu pamoja na mawaziri wengine nchini humo. Wapiganaji hao wamesema katika shambulio la Israel mjini Sanaa wamelaani mauaji ya Ahmed Rahawi, waziri mkuu, lakini pia na mawaziri wengine katika serikali juu ya mashambulizi hayo katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, wiki hii. Afisa wa Kihouthi ameapa kwamba watalipiza kisasi dhidi ya Israel baada ya kuthibitisha vifo hivyo. Ahmed Rahawi aliuawa katika kombora mnamo siku ya Alhamisi huko Sanaa pamoja na mawaziri wengine kadhaa, walisema wapiganaji hao wa Kihouthi katika taarifa yao siku ya jana Jumamosi jioni. Rahawi ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu katika maeneo ya nchi iliyogawanyika ambayo kundi hilo linadhibiti, alilengwa pamoja na wajumbe wengine wa serikali inayoongozwa na Wahouthi wakati wa warsha, ilisema taarifa hiyo. Wahouthi hawakubainisha ni mawaziri wangapi wengine pia ambao wameuawa katika shambulizi hilo la Israel. Kupitia taarifa yao wanasema, tutalipiza kisasi na tunatengeneza ushindi kutoka kwa kina cha majeraha. Mahdi Al-Mashat, mwanasiasa na afisa wa kijeshi wa Yemen ambaye anahudumu kama mwenyekiti wa baraza kuu la kisiasa la Wahouthi, alisema katika ujumbe wa video. Shambulizi la Israel dhidi ya Sanaa ambalo jeshi la Israel ilisema lililenga lengo kuu la kijeshi la utawala wa Kihouthi lilikuja wakati hali ya wasiwasi katika eneo hilo ikiendelea kuongezeka wakati wa vita vya Israel dhidi ya Gaza. Katika kile walichoandika wapiganaji hao wa Kihouthi kwa lugha ya Kiarabu imetafsiriwa kama ifuatavyo: kupitia urais wa Yemen tunatangaza kuuawa shahidi kwa Mujahid Ahmed Ghaleb Al-Rahawi, waziri mkuu wa serikali ya mabadiliko ya ujenzi, pamoja na mawaziri wenzake kadhaa siku ya Alhamisi. Iliandikwa taarifa hiyo tukinukuu kama ambavyo inasomekana. Israel imekuwa ikilenga mara kwa mara misimamo ya Wahouthi katika miezi ya hivi karibuni, huku kundi la wapiganaji hao likianzisha mashambulizi dhidi ya Israel na meli za magharibi katika Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden katika kile inachosema ni kuunga mkono wa Palestina huko katika ukanda wa Gaza. Mnamo Jumatano, Wahouthi walidai kuhusika na shambulio la kombora kusini mwa Israel ambalo nchi hiyo ilisema ilinaswa. Kuongezeka kwa mashambulizi. Katika taarifa yake siku ya Jumamosi, ofisi ya rais wa Wahouthi ilisema serikali na taasisi zake bado zitakuwa na uwezo wa kutekeleza majukumu yao baada ya mashambulizi mabaya yaliyofanywa na Israel. Damu ya wafia dini wakuu itakuwa mafuta na kichocheo cha kuendelea katika njia hiyo hiyo, alisema. Al-Mashati pia alisema Wahouthi wataendeleza njia ya kujenga vikosi vyao vya kijeshi na kukuza uwezo wao katika mapambano dhidi ya Israel. Kwa watu wetu wa Gaza, msimamo wetu ni thabiti na utaendelea kuwa hivyo hadi uchokozi utakapokoma na kuzingirwa kuondolewe bila kujali ukubwa wa changamoto, alisema. Bado haijafahamika ni watu wangapi waliuawa katika shambulizi la anga la Alhamisi huko Sanaa. Vikinukuu vyanzo ambavyo havikutajwa majina, vyombo vya habari vya Israel viliripoti mnamo Ijumaa kwamba jeshi la Israel limefanya shambulizi na kushambulia baraza zima la mawaziri la Wahouthi, akiwemo waziri mkuu na mawaziri wengine 12. Hata hivyo, inadaiwa kwamba hadi sasa ni mawaziri wanne tu ambao wamesalia katika baraza la mawaziri la Wahouthi huko nchini Yemen. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia nasi tutakujuza mengi ambayo yanajiri na tutakufahamisha ni nini ambacho kinaendelea baada ya taarifa ya wapiganaji hao wa Kihouthi kuelezwa juu ya vifo vilivyotokea juu ya viongozi wao ambao inadaiwa kwamba wameuawa na wao wenyewe pia kuthibitisha hilo. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.